Mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama. Mama, uliteseka siku ya kunitoa duniani.
Ongoza ili tuweze kufika salama. Tunavunja hila zote za yule mwovu shetani, hazina mamlaka. Tunamseta kuzimu, maana huko ndiko anakostahili, akanyamaze kimya. Wewe ukatamalaki katika safari yetu, utuwezeshe kwenda salama na kurudi salama. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu aliye hai, tunaomba na kushukuru. Amina.
Amen. Mwenyezi Mungu tufikishe salama, tuelewane, tupatane, tusikilizane, tufurahishane. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Basi nichukue fursa hii kuwakaribisha wakina mama wa nguvu katika wilaya ya Kilosa. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana katika kituo chetu cha watoto yatima Berega. Basi kabla ya yote nipende kuchukua fursa hii kumkaribisha Mchungaji Kanoni Mregite aweze kushukuru kwa ajili ya safari. Tumetoka Kilosa mpaka kufika hapa. Basi niweze kukabidhi shughuli hii mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Karibu.
Na mimi niseme tunawashukuru sana kwa kufika hapa Berega. Karibuni sana. Poleni kwa safari. Lakini tunajua Mungu ndiye amewatangulia, amewasimamia, amebariki vyombo mlivyovitumia kusafiria. Kufika hapa ni neema ya Mungu imetushika. Tunashukuru hata kwa moyo wenu wa ukarimu na upendo kuwaza kuja kutuona sisi wa Berega.
Basi ni vizuri kama tukimshukuru Mungu aliyetusimamia katika safari. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa baraka ya watumishi wako wageni waliotufikia hapa Berega. Sante kwa baraka hiyo na ukarimu waliouonyesha kujali na kupanga kuja kutuona. Umewajalia nguvu katika safari, umebariki vyombo walivyosafiria. Mungu umewasimamia, umewatetea. Tunaomba baraka zako tunapokuwa pamoja nao katika yote atakayofanyika, apate baraka yako. Mungu wajalie kile watakachosema kila mmoja kikapate baraka yako. Zaidi sana tukuone Mungu kama ni Mungu wa upendo, Mungu wa huruma, Mungu wa ukarimu. Uwe nasi katika kuanza kwetu tutakapoendelea hata mwisho. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amina.
Asante.
Basi tuweze kurudisha katika uongozi ambao mliongozana nao katika msafara huu kwa utambulisho, tuweze kufahamiana.
Asante, tunashukuru sana jamani. Huu ni umoja wa kina mama, yani ni akina mama wa nguvu wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Tujipigie vigelegele jamani. Yaani nimeshika mic, sio kwamba ndo kiongozi mkubwa, hapana, ila mpo kwenye kituo ambacho mimi ndo mlezi na msimamizi kwa mwongozo na mujibu wa sheria. Mimi naitwa Tumaini Geugeu, ni afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Kiukweli niseme tu ukweli, kwanza niwashukuru waliotoa wazo na kulifikiria. Nilivyopigiwa simu na kuombwa kufikiria kuelekea kwenye kituo chochote cha watoto, nilijisikia faraja kubwa sana. Nashukuru sana. Najua mwanzilishi ama mratibu ataeleza vizuri namna ambavyo ameweza kuratibu zoezi zima, kutukusanya kama kina mama, tukapata akina mama wa nguvu walioguswa na kufikiwa na kutoa vitu na kuhamasisha watu mpaka tukafika hapa tulipo sasa. Mimi niseme kitu kimoja. Mimi kama afisa ustawi, kazi za kujitolea kwa ajili ya watu wenye uhitaji, asikwambie mtu, mmechukua baraka kubwa sana. Yaani mnaondoka hapa mkiwa na baraka ya kutosha. Mimi kama afisa ustawi nikiwa nafanya kazi, najua faida ya kufanya kazi na mazingira ama watoto walio kwenye mazingira hatarishi. Unapotoka kumsaidia mtu tu, maafisa ustawi tulalagi na njaa jamani. Sio kwamba tunakula rushwa. Yaani unamaliza fadhila ile asante, Mungu akubariki ni neno kubwa sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo akina mama tulioko hapa hatujapoteza muda. Tumetumia muda wetu vizuri, tumetumia riziki zetu vizuri. Mungu aendelee kututia nguvu, umoja wetu uendelee kuimarika, yani kina mama nguvu tuwe wengi zaidi ya hapa. Na ninahamasisha kina mama wote wanaotuangalia, wanajamii wawe na ule uwezo kuguswa, kutembelea, sio watoto yatima tu. Tuna wale wengine wajane na yani ukiwa unaingia kwenye vituo kama hivi tulivyo hapa, naamini wote mmeguswa na mnaona kiasi kwamba nikikwambia jamani, tunaombeni kwenda kwenye kituo fulani, tunaombeni msaada kwa ajili ya watoto fulani, watoto wana changamoto hizi, naamini akina mama wa nguvu hatushindwi. Tuko pamoja, si ndio kina mama jamani? Yaani narudia tena, yani sina maneno mazuri ya kusema. Mwenyezi Mungu atufungulie baraka. Na naamini tumetoa kwa roho zetu zote, moyo wetu safi. Nimshukuru sana mwanasheria Tula. Yaani Mwenyezi Mungu aendelee kubariki ndugu yangu. Umefanya jambo kubwa sana. Unaweza kuona jambo dogo lakini ni jambo kubwa, kutuhamasisha kina mama, kutuunganisha. Jamani tupo Kilosa muda mrefu, si ndio? Mimi nimeajiriwa toka 2014. Lakini kitu kinaitwa uthubutu na kujaribu na kuunganisha ndio hichi kilichotufikisha hapa. Yaani kiukweli sijui, mimi kama afisa ustawi nimefurahi na naamini watoto wangu wamefarijika vya kutosha. Ndio maana nilikuwa naambia kina mama furahini. Yaani nyinyi mnavofurahi watoto wanaona nyinyi furaha yenu na wanayapokea na mnabarikiwa. Yaani mbarikiwe nyinyi, vizazi vyenu na mikono yenu. Nashukuru sana.
Asante. Mwanamke wa nguvu safi. Safi. Nafikiri tangu tulipoanza mpaka kufikia leo wote tunajionea. Mimi kwa majina naitwa Mwenda Tulalemwa, ni mwanasheria ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kilosa, lakini pia mimi ni mwanamke wa nguvu. Nikijumuika na wanawake wa nguvu wenzangu tulioko hapa. Tuseme tu kwamba tulioko hapa ni wawakilishi. Kwenye mwanamke wa nguvu tuko takriban 100. Kwa hiyo tumejikusanya sisi kama mwanamke wa nguvu, lakini pia tumepata na wadau ambao wametusaidia au wadau pia kupata vitu kama vitu vya aina hii tuliovileta hapa, lakini pia kutusaidia mpaka kufika hapa. Nafikiri tunafahamu wote kutoka Kilosa mpaka hapa uwezi mchaka mchaka, lazima uwe na gari. Kina mama safi. Sisi kama mwanamke wa nguvu tulipopata wazo la kukutana na sisi kujipa nguvu na baadaye kuinuka kuwa mwanamke wa nguvu, tuliamua mambo matatu ili kukimbizana au kuendana au kusherekea siku ya mwanamke duniani. Moja, tuliwaza tuje tuwatembelee watoto wetu, watoto yatima kwenye kituo. Lakini tukawaza tutaenda kituo gani? Tulipata maelezo kutoka kwa afisa ustawi, tukachagua kuja kuanzia Berega. Nasema kuanzia kwa sababu bado tena tuna mpango wa kwenda na kwingine. Kwa hiyo michango yetu pamoja na ya wadau imetufanikisha sisi kuweza kukusanya hivi vitu tunavyoviona hapa mbele. Tuna maziwa aina ya Lactogen namba 1 na namba 2 kama ambavyo kituo kilitoa mahitaji yake kwamba kina uhitaji wa hivyo vitu. Tumeleta maziwa yako hapo. Lakini pia tumeleta keki tukate na watoto wetu tufurahi, kwa sababu mwanamke wa nguvu anataka kufurahi na watoto wake na anataka kulea. Lakini pia mwanamke wa nguvu ameweza kuleta soda kama mnavyoziona hapo kwa ajili ya kushushia ile keki. Tumejitahidi pia, tumenunua mafuta kama tulivyoambiwa kwamba mafuta yanahitajika ya kupaka, tumeleta sawa na hitaji lenu kama mlivyosema ya baby care. Lakini pia tumenunua sabuni za kuogea kama mlivyotuelekeza. Na pia tumenunua sabuni za kufulia. Tunajua watoto wetu wana nguo zinahitaji kufuliwa. Tumenunua sabuni mifuko mingi tu mtaiona hapo ya sabuni za kufulia. Lakini pia tumesema tuwaletee Pampers watoto wetu. Tunafahamu kuna watoto bado wanavaa Pampers. Kwa hiyo tumezileta Pampers nyingi za kutosha ili watoto wetu pia watumie. Lakini vile vile tumenunua sabuni za miche, tumenunua sukari iko hapo kilo 25. Watoto wetu tunafahamu lazima wanakunywa uji, kwa hiyo sukari pia tumeleta. Kama wanakunywa na chai, tuna boksi la majani ya chai pia tumeleta. Lakini tumewaletea biskuti, vile vile tumeleta nguo. Tumekumbuka watoto wetu wasije wakatembea uchi, kwa sababu sisi wakina mama tunaweza, na sisi wenyewe ukitutizama tumependeza wote kwa pamoja, tumevaa sare, tukaona tununue na nguo kwa ajili ya watoto wetu. Lakini pia ndani ya nguo huko utakutana nguo za kuvaa, utakutana na baby show, utakutana na neti pia tumeleta watoto wetu wasiumwe na mbu. Lakini pia tukasema watoto wetu umri huu ni umri ambao watoto wanatakiwa kujifunza kupiga mswaki, kusafisha kinywa. Tumenunua vimswaki vyao vile vidogo wajifunze. Tuna mikate, tuna vijuisi vimekuja hapa, lakini pia tuna michele. Na nikukumbushe tu kwamba mwanamke wa nguvu sio tu yule mjasiriamali peke yake au yule wa halmashauri peke yake kwa maana ya walimu na wengine, lakini pia tupo na wenzetu mwanamke wa nguvu kutoka polisi, maaskari wapo, mawipizi wako hapo, wote tumeungana kwa pamoja. Linapokuja kuwa swala hili, sisi wote ni mwanamke wa nguvu na sisi wote tuko pamoja. Na kwa kusema hayo, labda pia nitamkabidhi Afande Tina hapa, naye atatusaidia kuongea kidogo.
Wanawake wa nguvu safi. Awi hawa, naipenda hiyo kwa sababu inachangamsha zaidi. Kwa kweli nashindwa kuelezea furaha niliyokuwa nayo kwa sababu napenda sana majitoleo kwa watu ambao ni wahitaji. Nimefurahi sana, na pia katika majitoleo haya hatukuwa nyuma, askari wa kiume wametuchangia na pia wametupa msaada mkubwa sana, yani kwa siku moja tu tukaweza kufanikiwa. Na mnisamee, najua nilileftishwa pale, nilikuwa na delay delay, lakini mambo yalikuwa yamenibana, na sio kwamba sikuwa nataka kufanya hivi, hapana, ni majukumu tu, mtanisamee. Kwa hiyo nilivyoona nimeleftishwa, ibidi sasa hapo sasa ndio kijasho nianze kukimbia, maana nilikuwa natambaa, ikabidi nisimame na kukimbia. Kwa kweli nashukuru Mungu tumelifanikisha hili, na isiwe ni mwisho. Tuwe tunajitolea mara kwa mara, tusisubirie siku ya wanawake, niwaombe, kwa sababu mahitaji yapo kama kila siku, kama tunavyojua nyumba zetu tunavyozilea ndivyo hawa watoto wanahitaji mahitaji hayo. Kwa kweli nisiseme mengi, naona mengi yameshaongelewa. Niwapongeze walezi, niwaombe sana muendelee kuwa na moyo huo na Mungu atawabariki sana. Tuwalee watoto wetu na Mungu awabariki sana. Pia niwashukuru wote ambao tumehudhuria siku ya leo. Tuendelee kushikana, kubebana. Awi Wanawake wa nguvu safi. Safi. Nakushukuru sana.
Asante.
Nikianza na salamu hiyo ya wanawake wa nguvu safi. Awi, kama nimekosea nirekebishe. Jamani, niko hapa, mimi ni mchungaji Kasisi Canon, ni mkurugenzi wa hospitali na taasisi zake. Tuna shule ya msingi pamoja na kituo cha afya na hospitali yenyewe. Niko hapa kwa niaba ya Baba Askofu kushukuru. Jana tulikuwa na kikao cha halmashauri ya dayosisi kule Morogoro, alipopata taarifa ya kwamba kuna ugeni unaotoka wilayani kwenda kituoni kwetu, akasema hapana, lazima ufike, huwezi kulala mjini kwa sababu mkuu wa kituo mwenyewe sasa yuko mapumziko kule Amerika. Akasema uwakilishi upo, uende kufika na kutoa shukrani kubwa. Kwa nikafika hapo usiku saa 4 hivi kwa ajili ya kushiriki nanyi, na hasa askofu akasema hapana, hawa ndugu zetu wamepanga na kusafiri kuja kituoni kwetu, tusiache bila kuwa na uwakilishi wa kusema asante kwa ajili ya ziara hii yenu hii muhimu. Kwa askofu anajua kuwepo kwenu hapa. Kwa kweli tunashukuru sana. Kwa niaba ya dayosisi kushukuru sana kwa ajili ya hata mpango mzima. Mmesema wanachama kwa zaidi ya 80 na lakini ni 100. Hao naona ni miongoni wameanza tu. Nafikiri nikiujilia kwenye historia ni kama ni waanzilishi, na waanzilishi hao ndio nyie ambao mmefika hapa kufika na kwa ajili ya zoezi kubwa. Sisi kwetu ni heshima. Kama alivyosema afisa pale kwamba kulikuwa na vituo kadhaa, lakini mkaona kwenye kuchagua mwanze na Berega. Hii si jambo dogo. Unajua kwenye kuchaguliwa kati ya watatu, wanne, watano, wasema tunaanza hapa, si jambo dogo. Sisi kama kanisa tunachukua jambo hili la heshima kwetu kubwa sana, lakini na kumshukuru Mungu. Lakini kipekee kwa maelezo Baba Askofu ya kwamba tunafurahi kwamba kama serikali inatambua mchango wa kanisa wa kutoa huduma kwa watoto hawa. Peke yake kama kanisa haliwezi. Kama mnavyofahamu, zamani tulikuwa na wageni kutoka nje tunawaita wajomba kina, sasa hivi hawapo. Hiki kituo kinaendeshwa kwa 100% kwa donation hizi watu binafsi, na bila shaka watu tunaondoka hapa unaona kuna gari nyingine ni jumuiya ya kanisa kutoka Mwanza, na sisi tunaenda pia kwa mkutano hapo, nao wamekuja. Ni hivyo kusema kwa hiyo uendeshaji wetu unakuwa ni kimsingi asilimia karibu 80 ni wachangizo hizi ambazo watu wanazitoa. Kwa hiyo askofu anasema hii tunaona kwamba kuna watu ambao wanatambua mchango wetu, wanatambua juhudi zetu, wanatambua kanisa linafanya nini. Mmeungana huko, mmechukua sehemu ya matumizi ya mali zenu na gharama kubwa kuja hapa, watu wa kada mbalimbali wakiwemo viongozi wetu upande wa usalama, si jambo dogo. Jamani, tunachukua jambo hili kwa uzito mkubwa sana. Tunasema asanteni sana kwa zawadi hii kubwa ambayo mmeitoa. Itasogeza sehemu ya bajeti ambayo ingelazimika kuingia hapa, sasa inafanyaje? Inasogea kwenda mbele, itasaidia. Ni juzi juzi tulikuwa na vikao vya kujaribu kuangalia bajeti ya uendeshaji wa kituo kwa mwaka unaokuja. Sasa hii inapokuja hapa inasaidia bajeti kuistabilize. Maana kinafika wakati mwingine tunakwama, uendeshaji haupo. Uendeshaji walipaji hawa watoto, wanaotunza hawa watoto kazi yake ni kubwa, nao lazima walipe mishahara. Inapofika huna mshahara kuwalipa, huna chakula cha kuwapa watoto, ni kazi kubwa. Lakini pia juhudi ambayo inafanywa, hawa mabinti mnaowaona hawa, wengine hawajui kusoma na kuandika. Tuna programu hiyo ya kuwafundisha wajue kusoma na kuandika akiwa hapa. Maana amekuja kulea mtoto mdogo wake, ye mwenyewe manake shuleni haendi, na kama haendi je, atakuwepo miaka miwili mitatu hapa alafu akaondoka hana ujuzi wote. Tuna kazi pia nao kufanyaje, kuwaelimisha watoke hapa na ujuzi angalau kushona, ujuzi wa kusoma na kuandika, lakini pia na ujuzi wa kusaidia na mle mtoto ambaye sasa amekuwa connected kwenye familia hiyo. Jamani, sema mambo mengi, lakini kwa niaba ya Baba Askofu tunawashukuruni sana, na tunaomba wakati mwingine mnapopata nafasi ya kukumbuka fanyeni hivyo, na wakati mwingine wa ujumla kama hivi, lakini binafsi ukapata nafasi ya kutembea tembea. Lakini kuombe afisa unaoshughulika na ustawi wa jamii, endelea na moyo wako huu wa kuja na kucoordinate. Unajua una kazi kubwa kwenye resource ndogo za nchi hii, unapokusanya na kumobilize watu kwa namna hiyo ni kazi kubwa unayofanya, na Mungu atakubariki sana.
Amen.
Mwishoni, Mungu awabariki sana kwa pale ambapo mmepunguza, awabariki mpaka mshangae.
Amen.
Na mimi niseme jambo la mwisho tu kwamba ninachojua kimsingi, mama ndiye anabeba familia. Ninapoona kina mama wananikumbusha historia ya kwangu. Wakati baba anasuasua kunipeleka shule, mama akachukua jukumu kubwa la kunisogeza. Na wakati wa zamani ninaposoma nasema kwamba kumsomesha mwanamke ni kusomesha taifa. Nilikuwa sielewi sana. Nikaja kuelewa baadaye practically sasa ina maana gani. Kazi mnayofanya ni kubwa, ingekuwa hapa kusema kueleza ni mambo mengi. Bebeni jamii kikamilifu. Mkiacha ninyi kina baba peke yao hawawezi. Hawawezi. Kina baba peke yake hawawezi.
Kina baba hawawezi kwa sababu kama nilivyosema dada, mfano ambao unasema kwamba baba asipokuwepo, lakini mama akiondoka, hiyo familia watoto hawaendi shule, inayumba kiasi cha kutosha. Na sio kuondoka kwenda mbinguni tu, hata wakiachana wazazi wakiachana, baba ujiandae mateso kwa watoto wale. Hutaweza hata kama yani ngumu sana. Mama ana nafasi yake kubwa, na Mungu awabariki sana kwa jukumu hilo ambalo wamewapa katika uumbaji, na Mungu awabariki sana. Asante sana, asante sana. Naam.
Asante, tunashukuru sana.
Nilikuwa naomba kwa umoja wetu, kwa sababu tukisema wote kina mama tuongee tuko wengi, si ndio kina mama jamani? Sasa naomba kwa umoja wetu tukubaliane nani anaweza yani akaongea chochote akashukuru, kwa maana baraka ni nyingi jamani. Mimi nimesema hivi, mtu akikwambia nashukuru sana Mungu akubariki, sio jambo dogo, si ndio jamani? Sasa nani miongoni mwetu aweze kuzipokea hizo baraka zetu? Sote tumezipokea, lakini chochote ambacho anaweza akaongea na tukaendelea kutiana moyo kwa ajili ya mambo makubwa zaidi ya akina mama wa nguvu.
Kwa kweli kama walivyosema wenzangu, wa mama akikosekana ndani ya nyumba, kwa kweli hakuna kitakachofanyika. Na ukiona nyumba inayumba, basi mama hayuko vizuri. Hivyo basi tunashukuru sana ule uongozi ambao umeona vyema kutuunganisha, kwa sababu sisi wote tumehamasishwa na viongozi wetu. Mungu awabariki sana. Pia nitoe shukrani kwa uongozi wa kanisa kutukaribisha, kutupokea vizuri, nanyi pia Mungu awabariki. Basi sina zaidi. Wamama safi.
Safi.
Amina.
Nashukuru.
Vigelegele jamani, tusikilizane kidogo. Tunataka tukabidhiane hapa ili tuende kwenye rooms. Wale ndugu wa watoto, lakini pia na wale wafanyakazi wa kituo ambao ni hawa wako wawili watakuwa wawakilishi wale wenzao. Naomba tuwakabidhi pesa. Asante.
Mimi ni mlezi, nashukuru sana, nimefarijika kwa kweli. Kuona hivyo mama, yani kama nimemwona vile mamangu. Nimekutana na mamangu, lakini kuona hivyo mama, nimehisi kama nipo naye. Mungu awabariki. Pale ambapo mmepunguza, Mungu azidishie maradufu yake. Ni tumeenjoy wote, sio mimi peke yangu. Tumeenjoy wote mabinti, walezi, ila mimi nimeenjoy zaidi. Yaani nina furaha isiyo ya kifani. Siwezi eleza, siwezi zungumza. Asanteni, Mungu awabariki.
Muda huu tutarudi tena inshallah, Mungu akijalia. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutukaribisha vizuri, tumefika na tumefanya jambo letu na jambo letu limekuwa jema, na nina hakika Mungu ninayemwabudu na kumwamini atatubariki wote sana. Tutabarikiwa na mpaka tutashangaa.
Amen.
Amina, watoto wetu watabaki salama na Mungu ataendelea kuwalinda na sisi Mungu akatulinde tunavyorudi. Lakini pia wakati tunaagana tutamkaribisha mkuu wa kituo hapa atusaidie, kwa sababu sisi tumezunguka huko, kuna vitu tumeguswa, lakini yawezekana kuna uhitaji wa vitu ambavyo ni vikubwa zaidi na ni muhimu sana, ambavyo yeye akitutajia tutaguswa zaidi, kwa sababu huu sio mwisho wetu wa kuja hapa.
Amina.
Asante, karibu sana.
Asante. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ugeni huu. Tumefurahi sana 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 kufika mahali hapa, lakini niseme kwamba tuna changamoto zipo ndani ya kituo chetu, na uzuri naongea na wamama ni mahali pake sana.
Amina.
Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto ya vikombe vile vidogo vya watoto ili waweze wachanga kwa ajili ya kuweza kutumia kunywa maziwa, lakini pia tulikuwa tuna changamoto ya magodoro ya watoto pamoja na matandiko lakini pia hata vitanda. Vitanda sasa naona kama vile pia ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ninawaomba hilo. Hizo ni changamoto zetu kubwa sana ndani ya kituo chetu.
Tunashukuru, nafikiri wanawake wa nguvu wote tumesikia. Tunavyorudi tuna mwanzo wa safari yetu, lakini pia ni mwanzo wa safari nyingine tunapoishia hii. Kwa hiyo tunaporudi hatutasema lolote sasa, lakini tutatoa taarifa kwa sababu tumejua sasa. Kwa hiyo tutajua tukaguswe kwa aina gani na kwa staili gani tukafanye nini. Inshallah Mungu atujalie, yote yatawezekana. Asante sana.
Mungu wetu tunakushukuru kwa baraka ya watumishi wako wa mama wa nguvu, kwa kazi kubwa walioifanya na yote ambayo wamejitoa kwa moyo. Tunawaombea safari ya kurudi Kilosa, kabariki vyombo vya usafiri Mungu, kasimamie kiwatamia Mungu katika uwezo wako, walinde, wapiganie, wabariki madereva, bariki injini za magari, matairi, sukani. Baba, tunakemea na kuharibu ajali katika njia zikashindwe, uharibifu wa kila namna ukashindwe.
Amina.
Nenda na watu wako hata wakafika salama. Asante Mungu kwa upendo huo, baraka yako iwe pamoja nao ukiwasimamia. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.
Amina.